Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi iftataha bilhamdi kitabahu faqala alhamdulillahi rabbil alamin waja'alahu akhira du'ai ahli aljanna faqala jalla thanauhu wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, leo tunakwenda katika aya ya 4 ya surati Al-Ghashiya, aya ya 4 surati Al-Ghashiya, na tuko katika pote la kwanza, kundi la kwanza, kundi ambalo Mwenyezi Mungu anaeleza hali za watu waovu siku ya Kiyama, hali za watu waovu siku ya Kiyama. Na aya hii ya 4 Allah tabaraka wa taala anasema tasla naran hamia, tasla naran hamia. Na jana tulisema katika kuzijadili nyuso za wale waliomuasi Allah tabaraka wa taala, tukasema siku hiyo zitanyenyekea kwa udhalili, zitanyenyekea kwa udhalili. Tukazisema nyuso hizo amilatun nasiba, si ndivyo eh? Zilihangaika huku katika maisha ya dunia kutumika, lakini zimeenda kuambulia patupu. Zimefanya juhudi zikiamini kwamba hiyo inayofanyika ndio ibada sahihi. Tunao wengi sana na wanaamini hiyo dini walionayo ndio sawa. Sasa nyuso hizi Allah anasema amilatun nasiba, huku zitatumika sana, lakini kule zitakwenda kuhangaika, yani hakuna popote. Na tukatoa ushahidi wa aya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hao ndio wenye hasara, ibada zao feki, na ukiwaambia feki hawakubali, wanaona kwamba wanafanya sawa. Sasa nyuso hizi Allah tabaraka wa taala katika hii aya ya 4 anasema tasla naran hamia, zitauingia moto mkali. Nyuso za watu waovu tasla naran hamia. Na katika qiraa nyingine kwa nyinyi mnaosoma inaweza ukaisoma kwamba tusla bididdi tasla, inakubali eh? Lakini usiende kuwababaisha watu kwa rafi. Unaweza ukasoma tasla naran hamia au ukasema tusla naran hamia eh? Sawa eh, ukiona watu utaleta fitna, wewe soma hivyo hivyo tasla, usianze kuwapiga mikwara watu eh? Tasla naran hamia, zitauingia moto mkali. Na hii hamia iko kule katika surati Al-Qari'a, Al-Qari'a. Hiyo hamia utaikuta katika surati Al-Qari'a, Al-Qari'atu mal Qari'a, pale Mwenyezi Mungu aliposema Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Umeiona eh? Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza katika surati Al-Qari'a, wale ambao khaffat mawazinu, kuna watu mizani zao zitakuwa nyepesi. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi. Watu wanaleta swala ulioswali huku duniani wanaitia, wala hata mzani ya uchezi, wanageuka kulia kushoto, kuna nini tena jamani? Tuchukueni, chukueni saumu, dumbukizeni hapo. Watu wanatumbukiza saumu ti, wala mzani hata uchezi. Jamani, hebu leteni zaka. Inachukuliwa zaka na yenyewe inatupiwa pale, mzani umedinda tu. Hebu leteni na zile sadaka sadaka alizokuwa anatoa, wekeni hapo. Chuma kikavu. Jua mzani wako huo ni mwepesi. Tujaze mizani zetu. Hata hapa tulipo tunajaza mizani kwa dakika moja, unajaza mzani. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya, yani ukauona mzani wako umegoma, we makazi yako ni katika moto wa Hawiya. Yani we unachoma, we umeenda, mzani ushakataa huo. Tuko pamoja Sheikh? Fa ummuhu hawiya, makazi yake ni katika moto wa Hawiya. Wama adraka ma hiya, imekuja hiya eh? Ishara ya kike kwa sababu imetangulia ummu. Ummu mwanaume mwanamke, mwanamke. Mwenyezi Mungu fundi wa kusema. Wama adraka kusema ma huwa ma hiya, lipi litakalokujulisha ujue huo moto wa Hawiya? Anasema narun hamia, ni moto mkali sana, moto mkali sana, mzani ukigoma. Sasa tunarudi katika surati Al-Ghashiya eh? Tusqa min ainin, nimeruka eh? Tasla naran hamia au tusla kama tulivyosema eh? Tunakwenda aya nambari 5, na wale waliosema hiyo unaweza ukaisema tusla, wamechukua mzani wa aya inayofuata mbele, kwa sababu herufi ya kwanza ina rafi ambayo ni tusqa, ndio akasema hata hiyo ya kwanza unaweza ukaisoma tusla. Tuko pamoja eh? Tusqa min ainin aniya, watanyweshwa katika chemchemu ichemkayo. Tusla min ainin, kutoka katika chemchemu ania ichemkayo. Maana motoni kuna chemchemu za moto, yani yanatoka maji yakiwa ya moto. Tusqa, ukisikia kiu unamwambia twende twende twende, shekhe twende, ya maji yako haya. Ukifikishwa unaambiwa maji yako haya. Ndio Qur'ani ikasema tusqa min ainin aniya, bimaana yusqa ashabuha min ainin qad balaghat nihayatu fil hararati wal ghilyan, watakwenda kunyweshwa maji, maji ambayo yana viwango vya juu katika kuchemka, tofauti na yale unayopikia ugali. Wenyewe wanasema yana viwango vya juu katika kuchemka, viwango vya kimataifa. Ukitazama katika surati Rahman, Mwenyezi Mungu ameyaeleza mazingira ya watu wa motoni, mazingira kama vile duniani wewe una mazingira kwamba ukishamaliza kula unahitaji upate koka ya baridi, na kule kuna mazingira. Surati Rahman, 43, 44, aya ya 43 mpaka 44, mazingira ya motoni. Mwenyezi Mungu anasema watu wa motoni wataambiwa hadhihi jahannam. Umeiona? Wataambiwa hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, huu hapa moto, huu hapa moto, moto ambao walikuwa wakiupinga watu waovu. Tena kuna wengine wanakwambia kabisa, ukiniona nakuja peponi funga mlango, yaani kijeuri jeuri kabisa, shekhe usali bwana, ukiona nakuja kwenye pepo yako wewe funga mlango. Kuna mwingine anakwambia wazi kabisa kwamba haya, niache na moto wangu, lakini ipo siku utakuja kuwasha fegi. Yaani chukulia masiara masiara tu, ipo siku utakuja kuwasha eti fegi, utakosa kiberiti peponi, utakuja huku. Sasa ukisoma Surati Rahman, watu waovu wataambiwa hadhihi jahannam, huu hapa moto, ingieni. Allati yukadhibu biha almujrimun, moto ambao wanaukadhibisha watu waovu, wanaukadhibisha watu waovu. Mazingira Mungu anaeleza, yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Unaliona neno ania, umejiona hapo eh? Ndio ani hii, yatufuna bainaha, yani mizunguko yao itakuwa ni kwenye jahannam wakiungua, wa baina hamimin ani, na kati ya maji ya moto yachemkayo. Yani ukiungua ukisikia kiu unakwenda katika hamimin an, yakikushinda unarudi kwenye jahannam. Mazingira. Ndio maana nikasema kama unavyoona duniani wewe unakula unamaliza, unakunywa maji ya baridi, basi kuna vitu kule Mwenyezi Mungu ameviandaa kwa ajili ya hilo. Tuangalia hiyo ani, tusqa min ainin aniya yatufuna bainaha wa baina hamimin ani. Tuko pamoja jamani? Nenda katika Kafi 29. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qulil haqqu min rabbika, waambie hao ukweli ni ule tu unaotoka kwa Mungu. Ukweli ni ule unaotoka tu kwa Mungu. Faman shaa falyu'min, anayetaka naamini. Waman shaa falyakfur, atakayetaka akufuru. Na ndio Qur'ani Surati al-Insan, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Usitoe visingizio kwamba Mwenyezi Mungu kapendelea wale bwana wanaenda peponi, Mungu kapendelea. Kakupa njia mbili, imma shakira wa imma kafura. Ukitaka swali, ukitaka acha, lakini tutakutana mwambani kama wewe mvuvi wa pweza. Na jana tukaambizana kwamba waliokufa wiki iliyoisha, mwezi ulioisha, sasa hivi wanajuta, wanajuta kwa sababu tunaambiwa kaburi ni katika viwanja vya pepo na ni katika mashimo ya nini? Ya moto. Sasa hivi wanajuta, na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hata pale mnaondoka mnaambizana, beba jembe, bebeni jeneza, fanyeni hivi. Yule mwamba anasikia. Unanielewa mwalimu? Mwamba anasikia kwamba sasa wanaondoka, nabaki mimi na nafsi yangu na amali zangu. Lakini kama una swala, swala itakuja kukukinga. Kama una sadaka, sadaka itakuja kukukinga. Kama una saumu, saumu itakuja kukukinga. Kama una Qur'ani, ulikaa katika makazi kama haya, itakuja kuweka gadi. Kafi 29. Tunarudi.
Anaambiwa Mtume Muhammad, waqulil haqqu min rabbikum, waambie ukweli unatoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka amini, anayetaka akufuru, lakini ajue inna a'tadna lidhalimina nara. Che, tuko pamoja? Kafi 29 bado unahangaika tu, saumu ghabi imekushinda, naona maandishi yanapandana. Inna a'tadna lidhalimina nara, Mwenyezi Mungu anasema madhalimu si tumewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, zitawazunguka kuta zake. Kuta yani motoni, shekhe, kuna kuta no kutoka, kuna kuta. Ahata bihim suradiquha, kuna ngome mule, na ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akitajwa Mungu wanalia, wanalia khaufan liliqabi, wanaogopa adhabu hizi, warajaan lithawabi, na wanategemea kwa kile wanachokifanya Mungu atalipa thawabu. Wanaogopa na wanategemea thawabu, na wakacheza pati yao, walicheza pati yao, na walicheza pati yao ukweli wa kucheza. Na wakawaonyesha wale ambao sio Waislamu, si tunacheza pati yetu. Isifike sehemu unaona noma, yaani unaona noma. Kuna watu wanaonaga noma hata mpaka katika kusindikiza jeneza eh? Ile la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu rasul. Mtu anaona noma. Ah, sasa mimi Sylvester yuko hapa sasa nitaitikiaje? Hao wanaosema utawakuta wana thawabu nyingi. Hao hata hapa hapa mtu anaona noma tu. La ilaha illallah. Ukitaka kupima utaona wanaitikia wawili, watatu, wanne, mwingine kama vile ana mpango mpango hivi, twendeni twendeni tu. Masahaba hawakuwa hivyo. Na kukumbusha kisa kimoja katika vita vya Khaibar. Vita vya Khaibar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza anamtuma Saidina Abubakar aende akafungue ile ngome ya Mayahudi, na miongoni mwa ngome zilizokuwa ngumu ni ngome ya Khaibar, ngome ngumu kweli kweli, lakini masahaba waliplay ile party. Siku ya kwanza ushindi haukuja. Mtume akasema kesho unabadilisha captain. Akamwambia Umar ibn al-Khattab, ongoza jeshi kafungueni hiyo ngome ya Khaibar. Anarudi Sayyidina Umar, ushindi hakuna. Ndio pale Mtume akasema kesho nitampa bendera ya ukapteni Mungu, mtu ambaye Mungu na mtume wanampenda na yeye anawapenda. Wanalala, Mtume anamuita Sayyidina Ali, anamwambia shika bendera, nenda. Na ndio utaikuta historia, anakutana na mtu mmoja anaitwa Murhibun ibni Abi Zainab. Murhibun ibnu Abi Zainab, yani Murhibu mtoto wa baba Zai. Huyu jamaa ili muweze kumkabili muwe 50, 40, 60, 70, si unanielewa je? Ili muweze kumkabili muwe 40, amna muwe 30, lakini mmeshiba. Muwe 30 lakini mko vizuri, sio 30 kama mkaa mimi hapa. Anafika Saidina Ali anakutana na yule mwamba. Yule mwamba anasemaje? Kuna maneno fulani alisema qad alimat Khaybar anni murhibun shaki silaha batalun mujarrabu idha alhurubu akbalat talahab. Unajua maana yake? Anasema hii Khaibara yote wananijua mimi. Anamwambia Saidina Ali, hii Khaibara yote sana, wewe mwambie hii Nyamagana yote wananijua. Kad alimat Khaybar anni murhibu, Khaibara yote wananijua mimi ni murhib. Shaki silah, Ni mtu ambaye najua kuikamata silaha, yani kama AK45 unajua kuishika. Anasema shaki silaha, naikamata vizuri silaha. Batalun mujarrab, nikianza kumwaga damu namwaga vizuri tu, namwaga vizuri tu, mtu amwagii kahawa la tangawizi, mtashangaa mtu yuko chini tu, eh? Hata wenyewe Wachina si mnawaona, eh? Unaweza ukaona bishara naye afu ukajikuta umekaa tu. Sasa pale usiendelee na ngumi. Kwa ananiambia mwalimu wangu mmoja, shekhe, ukimwona mtu mnataka kupigana afu anaanza zile za ailisha, mtu wa mazoezi huyo, nataka kung'ang'ana tu mali, Ukiona anaanza zile style, lakini kuna wengine mkwara tu. Sasa Murhib anasema shaki silaha, najua kuikamata vyema silaha, batalum mujarrabu, na mwaga damu vizuri. Idhal hurubu akbalati, vita vikianza, talahab, huwa na kiwasha, sio lahabu iko hapo. Idhal hurubu akbalati talahab, kuna lahabu, vita ikianza huwa na kiwasha. Ndo lugha hizi zilianza zamani mashehe. Au napeleka moto, vita vikianza huwa napeleka moto. Idhal hurubu akbalati talahab. Tazama mwamba Sayyidina Ali, unajua yeye alisema nini? Alisema ana alladhi samatni ummi Haidara. Hamna kupigana mkwara hapa. Alisema ana alladhi, mimi ndio yule ambaye samatni ummi, alinipa jina mama yangu Haidara. Haidari, unajua maana ya Haidari? Asadu. Ulikuwa hujui, wewe ndio unajua leo. Watu Haidari, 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 Haidara ndio jina la kwanza alipewa Sayyidina Ali na mama yake. Baba mtu alipokuja akasema haiwezekani, mimi sio baba, ataitwa Ali huyu. Unaona faida za kukaa darasani eh? Huyu ataitwa Ali. Lakini mama mtu alisema huyu ataitwa Haidari, jina la babu yake, lakini babu mzaa mama. Babu mzaa mama, jina la babu yake. Kila mtu anavutia kwake, na ndio maana leo utakuta watoto wana majina stasta. Huku ataitwa Fatima, mwingine atang'ang'ana huyu cha usiku. Kila mtu aite lake. Hamjaona nyumba za namna hiyo eh? Kila mtu anaita la kwake. Sasa huyu alitaja jina alilopewa na mama yake wakati anakwenda kupambana na yule Yahudi. Anasema analladhi samatni ummi Haidara, mimi ndio yule ambaye mama yangu aliniita Haidari. Ukilukum bisaifi kaila sandara, na kupimeni kwa panga kipimo cha sandar. Unajua kipimo cha sandar kile cha kupimia magunia, sio cha dukani. Na kupimeni leo kwa panga yangu kipimo cha sandar. Unajua vile vipimo ukienda mashineni watu wanauza magunia gunia ya mchele linawekwa pale puu, hicho ndio kipimo. Anasema kipimo changu ninachokuja nacho leo ni hiki. Tena akaongeza akasema laithun bighabati shadidun kaswara, mimi simba tena niliyoko porini. Simba akiwa porini huwa mkali mno. Sasa yeye anasema mimi ni simba, ninapokuwa vitani huwa mbaya mno kuliko maelezo. Sasa wenzetu walicheza pati yao, ilikuwa ni pigo hili tu, yule mwamba chali, pigo hili tu. Na zipo riwaya zinasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia njoo kwanza dogo, akamfunga kilemba chake akamwambia haya nenda. Akamfunga kilemba chake akamwambia haya nenda. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukatishwa tishwa sana vinavyomhusu Mtume Muhammad ukaogopa, lakini usiogope. Msome sahaba mwingine Khalid ibn al-Walid. Moja katika vita amepigana ikapotea kofia hii ya kichwani, akawaambia askari wake, nendeni mkatafute kofia, nendeni. Wakatafuta kwelikweli, wenye kulalamika walikuwa wanalalamika, wenye kuanza kuitathmini waliitathmini. Kwa sasa kofia yenyewe Abu Kujero, rafiki yangu, jamaa msumbufu kweli, lakini yeye ndio amiri jeshi, kaambia katafuteni kofia. Kikili kikili ile kofia wakaileta, akamwambia hii hapa shehe.
Kwa nini wewe na kofia hiyo umetupa mshike mshike? Anaambia ndio, ndani ya hii kofia kuna nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona, ndani ya kofia kuna nywele za nani? Za Mtume. Ninapokwenda mimi vitani nikivaa hii, sirudi isipokuwa Mwenyezi Mungu kanipa ushindi. Sirudi isipokuwa Mwenyezi Mungu kanipa ushindi. Nafasi ya Mtume Muhammad kubwa. Ndio mmoja katika washairi yeye alipofika katika kaburi la Mtume Muhammad alijikuta mwenyewe machozi yanatoka. Ndio maana juzi tuliambizana vijana, nendeni hija mkamzuru Mtume, kuna kitu kinaongezeka katika moyo wako. Alipofika pale machozi yakaanza kutoka, kuna maneno akayatoa, akasema akulu wadamu min ainaya munsajib, nasema hali ya kuwa nalia, lamma raaitu jidara alqabri yustalam, nilipoona kaburi la Mtume Muhammad watu wanalikumbatia kaburi. Fama tamalaktu an nadaitu min haraqi, tunaruka maneno kidogo, tunakwenda kule mwisho. Sikuweza kujizuia isipokuwa nilitoa sauti nikisema, ya khaira man dufinati fi turbi adhamuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu. Maneno hayo yapata isipokuwa kwenye misikiti, isipokuwa mwezi wa Ramadhani, lakini ukimaliza kuswali pyu pyu, twende hivyo hivyo kiselasela, twende tu kiselasela, sio ndio umeamua twende kiselasela, yaani unaichukua dini kiselasela. Ah, wale wanaimba, unajua maana yake? Unajua maana yake? Na ukienda katika kaburi la Mtume haya maneno utayakuta yameandikwa. Afu wao wanakuzunguka wanakuambia nyimbo ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu, yameandikwa juu ya kaburi. Wewe tafiti tu, angalia vizuri kaburi la Mtume Muhammad, utayakuta haya maneno haya. Wewe uyaseme leo hapa uondoke patupu. Futeni basi na huko. Tunarudi katika Suratul Kahfi. Tunapeana faida, tuna subira, tunapeana faida. Tunazungumza watu wa motoni, ahata bihim suradiquha, kutakuwa kuna ngome zimewazunguka, huwezi kuchoropoka. Kama vile wewe leo unaweza ukakamatwa na mgambo kabla hajakufunga pingu ukakimbia. Sasa kule hamna, ahata bihim suradiquha. Wa in yastaghithu, Qur'ani inasema na wakitaka msaada, yughathu bima'in kalmuhli, si ndio iko hivyo eh? Watapewa msaada, kupewa maji, maji ambayo yanafanana na shaba iliyoyeyushwa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in, kwa maji kalmuhli, maji yenyewe yanafananishwa na shaba iliyoyeyushwa. Yashwi alwujuh, maji hayo ukiyasogeza tu hapa yanachuna uso. Ukitaka kunywa nikusogeza hapa, yashwi alwujuh. Kwa nini hujawahi kunywa chai ya moto sana? Ukisogeza hapa unasikia joto lile linakuja. Sasa si hivyo, yashwi alwujuh, yale maji ya ndani ya moto ukisogeza yanachuna uso. Mwenyezi Mungu anasema bisa sharab, kinywaji kibaya sana hicho, kinywaji kibaya sana. Wasaati murtafaqa, na ni makazi mabaya mno. Hii sura hii pamoja na kwamba ina vitu Suratul Ghashia vya kutisha, lakini vimo ndani vya kufurahisha. Baadhi ya wanachuoni wakasema hii bwana, hii sura hii kuna ilajun likathirin min al-amrad, inaponya maradhi mengi sana hii sura hii. Hal ataka hadithu ghashiya wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamia, inaponya. Kama wewe anaumwa mkeo, unaweza ukamsomea. Wanachuoni wanasema inatibu. Kwa hiyo tulisema unalinda nini? Mambo fulani jana, sio tusema hivyo, lakini hii inatibu. Tena baadhi yao wakasema Maradhi yanayotibiwa na sura hii yanakwenda mpaka 400. Maradhi mpaka 400 ya aina tofauti tofauti. Hii unaweza ukaambiwa leo hapa ukadharau, lakini siku mtu wako kaugua ukamkuta shekhe akusomea kimya kimya, tuna ubani unafuka. Ania, utajua kama ni alataka. Inatibu maradhi. Ndio maana nikasema tunatoa faida nyingine, lakini kuna utaratibu sasa, uisomeje? Kuna watu wanakalao, usisome tu, kuna utaratibu usomeje. Natibu maradhi mengi kwa baraka na fadhila ya Qur'an. Ukitaka kutumia kwenye kutibu, shehe, chukua, inatibu direct, indirect, moja kwa moja inaweza ikatibu, lakini inaweza ikatibu kwa asbabu. Kwa asbabu inatibu vipi? Hivi hujaona uko hospitali mwezi wa tatu, madaktari hawaoni mnaumwa nini, lakini mnaumwa. Hujaona hiyo? Halafu kile unachoumwa wana uwezo wa kukitibu humo humo, ila hawajakiona. Hapo unajua panataka msaada wa Mungu sasa. Yaani wanakizunguka kile kinachokusumbua, wala hawakumbuki kwamba tuangalieni na hiki. Na wengi huwa wanapoteza maisha, kinagundulika kile kinachowasumbua hatua za mwisho, idha balaghatil hulqum, nafsi inapokuwa imefika hapa kwenye mitulinga, ndio zile pumzi za mwisho mwisho, ushapoa. Kwani hatupoi mali? Tunapoa. Ukitaka kumjua mtu wewe anza tu kwamba huyu sasa hatunaye, anza kushika miguu. Kimya, baridi. Sasa ile inakwenda mpaka ikishafika hapa alhulqum, ndio watu wanagundua hana damu. Itaile toroli yao kikiri, wala ufiki kokote, ufiki. Sasa panataka msaada wa Mungu. Unapoambiwa hii sura inaweza ikakutibu kwa kuwasaidia wale waone tatizo. Sio shekhe, umenielewa? Wakaona nini tatizo? Huyu tumsaidie, kumbe tatizo ni hili. Lakini kilichowapelekea wagundue ni Suratil Ghashia. Inasomwaje sasa? Nishike vizuri hapo. Hii sura inasomwa mara 21. Inasomwa mara 21. Na kuna mtu mwingine anaweza akaja, umemwita lakini ukampangia shekhe, mimi sijui kusoma la taka al-Ghashia, lakini 5,000 yako hebu msomee huyu mara 21. Au usiseme kama sijui, ni shekhe, Mwenyezi Mungu anaweza akanipokelea kupitia ulimi wako, hebu msomee mara 21. Akamshika akamsomea. Sio kila mtu asijue tu kwamba wajue tu kwamba wewe hujui. Natumia hata hikma. Natumia hikma. Shekhe, nimekuita hapa, wewe ulimi wako naamini sana Mwenyezi Mungu ataujibu. Sasa njoo usome mgonjwa wangu. Na wewe kila kitu unasema tu sijui. Vitu vingine tumia hikma. Na ndivyo walivyokuwa wakiishi wazee wetu, wanatumia hikma. Mwaka jana nilisema hata hii habari ya kusema naenda kuchimba dawa ni hikma za wazee. Ukiona leo basi linasafiri linatoka hapa linaenda Tabora, jamani kuchimba dawa, kuchimba dawa, ni wazee zamani. Sasa pale wamekuja wageni, pale kuna mama mkwe, baba mkwe, utasema naenda kukait. Sheikh Idrisa, unaenda semaje? Naenda kukait jamani, au naenda kukata gogo? Tumia lugha nzuri. Wazee wakasema jamani, tena anachukua na jembe lake sasa, jamani naenda kuchimba dawa. Watu watajua ya chango. Unatoka na jembe lako. Ile jembe sometimes linakuwa zuga tu, kumbe unaenda kushusha nini mzigo, narudi mambo safi. Sasa tuko katika hii mara 21 eh. Sio kila mtu ajue kwamba hujui. Ndio hikma za wazee. Basi tupite humo.
Na ndio maana utakuta wazee hata wakati mwingine tukitoa upepo walikuwa wanatutia makofi. Pumbafu, nyanyuka hapa, pumbafu, mshenzi kabisa, huna adabu. Unaweza kuchafulia hewa hapa. Lakini kama na wewe huna adabu utakwenda kusema sio mimi. Huna adabu, wewe vumilia, pigwa makofi, mshenzi kabisa wewe, unachafulia hewa. Kama unanidhamu sasa sirudii tena. Lakini unajua tu mzee kaachia, sio mimi. Sasa kama huwezi halataka hadithul ghashia, sio lazima usome tu wewe, mwambie mtu njoo, lakini nataka hapa, kwa sababu si tumeshaona watu. Kuna mtu alishawahi kutuambia jamani, mimi na shida yangu, nataka Mwenyezi Mungu anikidhie, nataka msahafu mzima, nataka mnisomee msahafu mzima, lakini uishe kwa usiku huu mmoja. Msahafu mzima kwa usiku mmoja. Nikamtafuta mwenzangu, bwana twende, lakini mpaka tunaumaliza ule msahafu unasoma alfajiri unasinzia. Na kweli Mwenyezi Mungu alitia kabuli. Siku ya pili yake yule bwana anapata majibu. Lakini msahafu mzima tulimwambia tunaomba milioni hizi. Yeye akasema haina shida. Kuna watu humu. Alafu siku ya pili yake kapata majibu. Ndio maana tunaambizana hii Qur'ani na majibu, usidharau. Lakini sasa inatakiwa hii uisome mara 21. Hiyo 21 unasomaje? Unasoma fi jalsatin wahidati, kwenye mkao huu, kwenye kikao kikazi hiki. Sio unasoma unamaliza unarudi, utarudi baadaye. Hiyo 21 piga mpaka 21 ishe. Chache sana hizo. Kwa mtu anayekwenda spidi dakika 8 10 kamaliza. Na hiyo hayo anasoma ile kiunyenyekevu dakika 8 10 kamaliza. Yule anayekwenda spidi sana dakika 5 4 kwambia nimemaliza. Mara 21 kwenye mkao huu. Yaani kama hapo ulivyokaa umalize 21 hapo. Ukihamia hapo ushatuharibia. Sisi tumeelewana hapo? Hata kama ni mgonjwa wako mnataka kwenda hospitali, msomee kwanza alafu mwambie twende sasa hospitali. Kwani hamjaona mtu ambaye anatakiwa afanyiwe operation ya mguu anampasua kichwa? Sasa huyu amemtibu, ameongeza tatizo. Umeenda kichwa kichwa. Na dunia ina mambo mengi. Kuna watu wengine shekhe, wanaweza ukafika pale. Yani ikawa kama vile daktari kavuta bange hivi. Toka bana. Wewe angalia kuna watu wamejipanga hapo. Mnaingia ingia tu wakati ndio zamu yako. Kuna uwezo daktari kaaje? Alafu akiingia mwingine, niambie mama, kichwa unakisikiaje? Ah, kichwa hakiumi sana. Kifua. Ah, kifua kwa kweli bado kinauma. Ole wako uchungulie. Nini wewe? Tunakwambia subiri kule. Umeenda hovyo. Sasa vizuri, toka nyumbani vizuri shekhe. Ah, mimi nazungumza ndio maisha yetu. Unajiuliza na nini? Nani kanitia nuksi huyu? Sasa haya huyu anatokea mtu anatakiwa afanyie operation ya mguu, wanakwenda kumpasua kichwa, haponi tena, hapati fahamu tena, anakwenda kwenye oksijeni. Hebu toka nyumbani kwanza na hii Suratul Ghashia, kama ni mgonjwa wako msomee. Haya, twende sasa hospitali. Lakini kwenye kikazi hiki kimoja. Lakini kama mgonjwa yupo nyumbani, wakapendekeza wakasema msomee fi sab'ati ayami, kwa muda wa siku 7. Asipopona Mwenyezi Mungu atakuonyesheni huyu anaumwa hiki. Watu wengi wanaugua mpaka wanakufa, hatujui anachoumwa nini. Na kutokujua anaumwa nini, hiyo ndio inatusababisha tupoteze watu wengi sana. Lakini pia tukubali pia na mipango na kadari za Mwenyezi Mungu huwa zipo, kwa sababu hadithi ya Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapotaka kupitisha kadari yake na hukumu yake, salaba dhawil uquli uqulahum, wakati mwingine huwa anawanyang'anya wenye akili timamu akili zao, wanafanya utumbo, mnabaki mnalaumiana. Hiyo na yenyewe ipo. Yaani namuona kabisa huyu ni daktari bingwa, amehudumu miaka mingi, Lakini anakuja kufanya utumbo kwa mgonjwa wako mpaka unashangaa. Sasa leo tunasoma Surati Al-Ghashiya, miongoni mwa faida zake ni hii. Lakini tunarudi kwa watu wa motoni. Qur'ani inasema tusqa min ainin aniya, watanyweshwa katika chemchemu zichemkazo. Tuko hapo eh? Na tukiangalia saa yetu inatuambia sasa muda wetu wa kufunga darsa umefika. Tunatoa faida. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.